Kulikuwa na mapasta wenzake wakambebea briefcase ambayo alikuwa ya kwake na vitabu, wakambebea, yakawa anatembea tu taratibu kuelekea kwenye gari ili wakaingia kwenye gari.
Mm. Mm.
Sasa ile anataka aingie kwenye gari, jamaa kashuti
Mm.
risasi kabisa, sha!
Mhm.
Jamaa anaingia kwenye gari, risasi inapita juu,
Okay.
haikumgonga, ikaenda ikapiga mtu mmoja, ni mzungu lakini alikuwa amebeba kijitu mkononi cheusi hivi kama kifungashio tu cha kibebeo cha kubeba,
Haikumpata. Mm. Yeah. Mm. Okay.
ikapiga kwenye taya, sambaratisha kabisa, kaanguka chini.
Okay.
Bwana tena akachukua bomu jingine akarusha, ikaenda ikadunda juu ya ile gari ti, yani sasa ikadunda dunda kama mpira hivi.
Mm. Yeah.
Bomu haya ya maguruneti haya bado halikulipuka.
Yeah.
Maaskari kwa wameshaingia hapo, wakamkamata
Huyu jamaa.
huyu jamaa, akamkamata
Mhm.
akamchukua yale mabomu. Sasa wakafanya, si unajua maaskari wamefundisha jinsi ya kuyazima mabomu, wakatengeneza jinsi ya kuyazima yale mabomu.
Yeah.
Huyu sasa ikabidi nikamchukua sasa huyu. Huyu ndio yule naye ambaye alimemeza mabomu.
Mm.
Hayakulipuka
Hayakulipuka.
kabisa.
Ehe.
Tukarudi naye.
Yeah.
Sasa ili nimrudishe kwenda Marekani akakataa. Sema kwa nipeleke kwanza nyumbani kwake.
Kwa nini alikataa kurudi?
Sasa unajua nao ni wababe. Ana mambo yake ambayo anataka yafanye naye ya kishirikina hapo, anayojua yeye.
Ah, okay.
Alafu ndipo aende kwenda kwenye upasuaji sasa.
Mm. Yeah.
Kampeleka kumfikisha kwake dakika 2 mimi nikiwa nje.
Mm.
Nikakubali. Sambaratisha hapo.
Ikalipuka akiwa ndani kwake.
Ikalipuka akiwa ndani kwake.
Mm.
Alikuwa na watoto wawili, kilibaki kitoto kimoja.
Okay.
Mke ile mtoto mwingine alikuwepo pia na mtoto wa ndugu yake.
Mm.
Sambaratisha wote, kale katoto kingine kalikuwa kwa jirani, kakarudi kanakuta tu huku nyumba inateketea.
Okay.
Yeah.
Ndio ilikuwa jaribio la kwanza kumuondoa huyo bwana.
Yeah, ilikuwa jaribu ya kwanza kumuondoa huyo bwana.
Amri zikiwa chini yako.
Tukashindwa. Yeah.
Mhm.
Nilishindwa.
Mm.
Sasa huyu aliyechukuliwa na maaskari, sasa uchawini ukishashindwa kazi uliyopewa, sasa huko utajijua mwenyewe.
Mm. Yeah. Pambana mwenyewe.
Utapambana mwenyewe.
Mhm.
Ila alikuwa ameahidiwa mabilioni mengi tu.
Yeah.
Huyu bwana nilimfuatia tena sehemu moja inaitwa New Papua Guinea.
Mm. Kine. Okay.
Nako nilishughulika naye lakini sikuweza. Juhudi zangu zote hazikufua dafu.
Ilikuwaje huko?
New Papua Guinea penyewe tulienda kabisa kambini pale penye anaishi.
Mm. Mm.
Kwamba sasa tunaenda kumumalizia pale pale.
Okay.
Tunaenda kwa njia ya sumu sasa.
Mhm. Mkifika mnapuliza sumu au inakuwaje?
Hapana.
Mm.
Ilikuwa tuingie katika chumba chake.
Mm.
Kwanza kwenye chakula tuweke sumu.
Mhm.
Tukishindwa ndipo tuingie kwenye chumba chake. Tupulizie dawa ambayo anakuwa hajielewi, tunambeba.
Mm.
Tunaenda kumchinja kabisa.
Aha. Aha.
Tulikosa nyumba.
Mlikosea mtaa au?
Mtaa hatukukosea, ni wenyewe.
Yeah.
Sasa kama umeenda unaona kama hapa na darajani pale
Mm.
kwamba hapo ndipo na wameingia hapo, ile unaenda unakosa nyumba, haionekani.
Mm. Haionekani. Okay.
Kwa hiyo umekosea mtaa.
Mtaa ni ule ule.
Nyumba siku ya kwanza tulikosa,
Okay.
tukaamua kutafuta njia zingine.
Mm. Mhm.
Tukampatia dawa mwanamama mmoja ambaye ndo alikuwa anashughulika hapo,
Yeah.
kwamba labda atafaulu kutuvusha ili tumteketeze.
Yeah.
Yule mama alikufa jioni.
Yeah. Alikufa.
Yeye ndo akafa, tulimpa zile dawa.
Ila alikubali mpango wenu.
Alikubali na tukampa. Kabla hajafanya akafa.
Okay.
Bado tukafeli.
Okay. Mhm.
Tukaamua kutumia mbinu nyingine sasa kupitia uongozi wake kumzima huyu bwana.
Mm.
Kabidi apewe kazi nyingine.
Mm. Mhm.
Kapewa eneo la ofisi.
Mm.
Yeye alikuwa mchungaji tu, mhubiri, hakuwa na mahali anapochunga.
Yeah. Yeah.
Kapewa sehemu ya kuchunga.
Ah, okay.
Yeah.
Mhm.
Akazimwa sasa na kuzima kabisa kwamba asiendelee kuhubiri ujumbe huo.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo tukazima kwa njia hiyo.
Ila hakufa.
Hakufa.
Okay.
Hakufa. Wakainuka wengine.
Mm.
Kaamua kufuatilia tena wengine sasa.
Mm.
Ndipo nikaanza kufuatilia mtu mmoja alikuwa anaitwa, yule ni Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Alikuwa anaitwa Geoffrey Bwana.
Geoffrey Mbwana.
Yeah. Ila pia alikuwa kiongozi mkubwa tu. Hai.
Mm.
Kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato huko.
Mm.
Maana kiuhalisia nilichowaambia kwamba kanisa baya kuliko lote ambalo linachukiwa ni hili hapo la Waadventista.
Yeah.
Hao wengine wote ni jamii yetu.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa nikashughulika na hao kwamba hawa ndio vichwa ngumu.
Mm.
Na ukiwapata hao, ukiwamaliza hawa, ninakupa cheo cha tatu kutoka kwangu.
Mm.
Sasa mimi kwa mpenzi wa vyeo.
Ambacho ni kikubwa zaidi. Mm. Huyu Geoffrey Mbwana ni wa wapi? Wa Bongo hapa.
Sasa hivi yuko US.
Yuko West sasa hivi. Okay.
General Conference, makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Okay.
Ila kipindi hicho alikuwa division Nairobi.
Mm. Ah. Mission yake ilikuwaje?
Sikiliza.
Mm.
Hapo sasa ni mwaka 2007.
Mm. Mhm.
Fanya mikutano mingi sasa hiyo ya mingi tu.
Mm.
Sasa amefanya mkutano ambao sasa unachukua Afrika nzima, japokuwa pia ulikuwa inaangaliwa mpaka Ulaya.
Mm.
Ulikuwa na kichwa cha somo kinachoitwa Safari Afrika.
Safari Africa.
Safari ya Matumaini.
Okay.
Safari ya Matumaini Afrika.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Ukimwangalia jamaa kwanza amenona, hata nikawa natamani kula nyama yake.
Mm. Amenawiri. Hasira. Eh.
Nikasema sasa huyu ndio simkosi.
Mm. Mhm.
Niliamua kufanya jitihada zote.
Mm.
Na kwa bahati nzuri kulikuwa na rafiki mmoja ambaye yeye alikuwa anapenda kuniletea mambo ya mahubiri hubiri nyumbani hapo, kuniambia bwana tuna mahubiri.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo naishi nani Kahama.
Kahama.
Yeah.
Umetoka Shinyanga.
Kahama nani maeneo ya Segese huko. Hata Kahama ni Shinyanga vile vile.
Eh. Sema ni wilaya ile kubwa inajitegemea sasa hivi. Mhm.
Basi.
Mm.
Kajamaa kale kwanza kaliko niambia, nikaamua na kenyewe nikashughulikia.
Tabu kakashughulikia. Ehe. Eh.
Basi nilishughulika nako, lakini na kenyewe tu sikukaweza.
Yeah. Na hukukaweza.
Yeah, kalikuwa kanaletea vitabu nachoma moto.
Mm.
Mpaka Biblia hii nilichomaga moto.
Ah, okay.
Ila muujiza mmoja ambao sitausahau maishani mwangu, kwenye Biblia humo kuna kitu neno linaloitwa Sabato, vipande vingi sana vilikuwa vinabaki vinang'ara, utafikiri dhahabu, haviungui.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Lakini hata hivyo navichukua vyote na vizoa napeleka kutupa chooni nisivione, maana vinaleta kichefuchefu rohoni mwangu.
Mm. Okay. Ehe.
Naona.
Mm.
Basi
Mm.
wakati huo
Mm.
ameniambia mpaka tarehe ya mahubiri yanapoanza, yanafanyikia wapi.
Yeah.
Akaniambia mahubiri yatafanyikia Nairobi.
Mhm.
Kaambia sawa,
Yeah.
katulia.
Mm. Mhm.
Ilikuwa mapema sana wakati ananisimulia habari hizo.
Yeah.
Lakini sasa yakaja kwanza makambi.
Makambi kwanza. Mhm.
Kasema nitaanza na hawa kwanza tena.
Kwa makambi. Mm.
Sasa wakati huo nilikuwa na hirizi ambayo yenyewe nilikuwa natengeneza nairusha kama radi.
Yeah. Kama radi.
Yeah.
Okay.
Kituma radi na ende na vunja vunja kama ni nyumba inasambaratisha hapo.
Mm. Mhm.
Yale makambi yenyewe yalifanyika Segese.
Segese Kahama.
Yeah.
Okay. Mhm.
Nikaenda polini.
Kenda nikatulia polini, nikatengeneza chungu.
Mm.
Ile chungu
Yeah.
nikatengeneza madawa mure ya kuumua mvua inuke mvua.
Mhm.
Kiangazi mwezi wa 6.
Mhm. Mhm. Mm.
Ikakubali. Kaumuka vizuri.
Mm.
Sasa wakati imeumuka vizuri naiangalia,
Mm.
naweka kwenye taketi zote.
Yeah.
Maana pia nilikuwa na darubini ambayo nikiangalia naona.
Ah, unaona.
Ya.
Okay.
Ona kabisa.
Mhm.
Darubini yangu ilikuwa kwenye kiganja tu.
Mkononi.
Yeah, mkononi. Nikiangalia hivi naona chote kinachoendelea hapo.
Mm.
Nikaita majoka
Mm.
50,000.
50,000.
Ya.
Okay.
Majoka aina ya kobogo.
Koboko.
Yeah, wale ambao wanaruka.
Wanaruka juu au wanasimama?
Ya, wanasimama wale wenye sumu kali wale.
Mm. Mm. Mhm.
Kawaita kutoka polini.
Yeah.
Nilikuwa na uwezo wa kuita kobogo, hata tembo nilikuwa nawaita pia.
Wanakuja.
Wanakuja na kamua maziwa kwa ajili ya kutengenezea madawa.
Okay.
Ya. Basi nikawaita hao kobogo wakaja.
Mm.
Nikaongezea nguvu za makali. Kwamba sasa napogonga hakuna cha kusema kwamba mtu ataenda hospitali akatibiwe, si afanye nini, si atakimbia kwa mganga kapo.
Yeah.
Yaani ni dakika 2 kwa heli.
Mm. Ameondoka. Mhm.
Sasa nikatuma sasa hizo kwamba zikagonge wote walioenda kusikiliza hapo na wote wanaendeleza hapo, na hiyo kazi ya kusali hapo ni kugonga tu kichwani.
Mm. Mhm.
Kila mtu.
Yeah.
Kazituma hizo kobogo 50 hizo kwanza.
Mhm.
Kwanza nikatuma radi.
Radi kwanza.
Kaenda.
Mm.
Kapiga.
Mm.
Ikagonga mpaka yani ule mungurumo kwanza tu ulipo. Basi ile radi ilipopiga
Yeah.
ile miale ya wekundu na sauti ilipopiga mahali hata nilipokuwa, ardhi ikabadilika kuwa nyekundu.
Mm. Yeah.
Nilipoteza fahamu kama dakika 30 kwanza tu hapo, kwa sababu ilianzia hapo kunguruma.
Wewe kwako ulipoituma hapo.
Yeah.
Mhm.
Kama dakika 30 ndipo nikaenda kuzinduka.
Mm.
Kafikiri kwamba sasa hapa tayari nimemaliza watu huko.
Kazi imeisha.
Kazi imeisha.
Yaani kazi ya leo ilikuwa kubwa sana mpaka imeanzia hapa.
Hiyo ni live, kijiji kizima kiliangalia uwekundu na jinsi kwa wasema kwamba leo Wasabato wameisha hapo.
Mm. Kwa hiyo ilitokea hapo na ikawa inaonekana imekwenda mpaka sehemu fulani.
Ehe, kwenye kanisa hapo.
Ah. Mm.
Hapo ndipo ikaenda ikasambaratisha kweli kweli. Yaani mji mzima ulibadilika kuwa mwekundu.
Okay. Aha.
Ila mungurumo sasa ukasikika ulipotokea sasa kanisani hapo.
Kanisani.
Na walikuwa wanafanyia nje kwa sababu ilikuwa ni makambi.
Eh. Mhm.
Ule mungurumo ulikuwa wa kushangaza.
Unashangaza.
Yeah, ulikuwa wa kushangaza mungurumo.
Mm.
Sasa sikia.
Eh.
Nilipozinduka sasa nikakaa sawa kuangalia sasa, niangalie kwenye ramani zangu sasa.
Mm. Mhm.
Je, ni tayari?
Yeah.
Naona watu wako wazima tu, isipokuwa ni vyombo tu ndio vimeharibika. Ila vyombo vyenyewe vilipigwa kabisa ikapata shoti.
Short.
Pasuka pasuka kabisa.
Ah.
Yeah, vyombo vya speaker.
Muziki. Ya speakers zile.
Yeah.
Mm.
Hivyo ndivyo viliharibika.
Ah, okay.
Yeah. Lakini binadamu hata mtoto tu hakudhurika.
Mm. Wote wako sawa.
Wote wako sawa.
Mhm.
Ndipo kutuma nyoka.
Kaona utume nyoka.
Yeah.
Mhm.
Tuma nyoka nazo zikafa zote.
Mm.
Nikaona kuna mwale, wakati naangalia katika darubini, mwale kutoka juu.
Mm. Kutoka juu.
Yeah.
Mhm.
Kama taa.
Mm.
Kaangalia kucheki kwa makini.
Mm.
Kulikuwa na dimbwi sasa, sio dimbwi, ni kisima
Mm.
kilichochimbwa kikatengenezwa vizuri, wakaweka simenti, na siku hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kubatizwa.
Mm. Okay.
Watu wanaenda kubatizwa.
Ah, okay, sawa.
Nyoka nikaziona zinaelea juu ya maji, zimeshakufa. Zingine wapo zinazaga nyingi.
Yeah.
Waliokota mpaka waenda karundika kwa nyingi.
Mengi.
Yeah.
Mhm.
Zote zikafa.
Mhm.
Kwa hiyo jitihada zangu zote tena na hapo zikafanyaje?
Zikashindikana.
Zikafeli.
Aha. Yeah.
Sikuishia hapo.
Mm.
Sasa kulikuwa na mchungaji ambaye pia alikuwa anahubiri kwa kiwaongea vibaya wachawi.
Mm.
Mchungaji kipindi hicho alikuwa anakaa Bariadi huko.
Mm.
Alikuwa hapo kwenye makambi. Alikuwa anaitwa William, Pastor William Buse.
Mm. Mhm.
Kasema huyu lazima niidili naye.
Lazima uende naye sambamba. Mm.
Nikaamua kutafuta vijana hapo.
Mm.
Si makambi yanaisha, jioni wanapotoka huko nakutana na vijana, nawapatia pesa.
Yeah. Mm.
Maana pesa ilikuwa sio shida kwangu.
Okay.
Patia pesa, waniambie ni siku gani anaondoka na anaondoka na nini.
Ah.
Wakaniambia
Pesa sio tatizo.
pesa si tatizo.
Hivi walikuwa wanakupa pesa Lucifer pia?
Pesa kwa kweli ilikuwa sio shida. Kwanza kwenye benki tu, mpaka alikuwa ananiita mzee wa kazi.
Yeah.
Nikipita karibu na benki, wakiona nimekaribia kwenye benki, nasema mzee, mpeni pesa ya chai.
Mm. Okay.
Tondoka na shilingi milioni, milioni 2, hizo ilikuwa ni kawaida tu.
Mm.
Yeah.
Ah.
Wasipofanya hivyo watafukuzwa kazi.
Mm. Okay.
Yeah.
Ulisha kuchukua pesa benki?
Ndio.
Kichawi.
Yeah.
Haya, tuendelee kwanza na huyu. Ehe. Ehe.
Basi
Mm. Yeah.
wakati huo vijana nikawapa pesa, wakaniambia
Mm. Mhm. Mm.
sema ataondoka Jumapili,
Jumapili. Ratiba iko tayari.
ratiba iko tayari.
Yeah.
Kanaambia kwamba wataondoka na gari ndogo.
Yeah.
Kasema oh, ya nani? Kaniambia sasa, kwa sababu nilikuwa nawajua wote, bosi wa hiyo gari nikamfahamu, kamuita, na alikuwa mteja wangu, anakuja kutafuta masilahi ya dawa kwangu ili kusudi mambo yake yaende.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikamuita, nikamueleza nahitaji na mtu mmoja atapanda kwenye gari yako hapo.
Mm. Yeah.
Ah, nani fulani yuko mgeni kwenye kanisa la Wasabato hapo.
Mm.
Ah, sasa ongea na dereva. Akasema sawa. Dereva ni nani? Akaniambia.
Yeah.
Naye namfahamu. Naye alikuwa mteja wangu.
Unajuana.
Nikamuita.
Yeah.
Nikamwambia sasa
Mm.
nakupa kazi.
Mhm.
Pamoja kwamba ni mtoto wa hapa.
Mm.
Nakupa milioni hizo
5.
na 2.5 unaondoka nazo leo leo.
Okay. Mhm.
Uhakikishe
Mm.
huyu mtu anaingia kwenye gari yako huyu
Mm.
afe.
Okay. Mhm.
Sasa wakati huyo barabara ilikuwa ni barabara ya vumbi, ilikuwa tu imetengenezwa na wazungu sasa wa kutoka Kakora.
Ya vumbi ya. Eh.
Sasa bariki wale.
Eh, Bariki.
Ya, walikuwa mgodi ya mgodini wale.
Wale wa mgodi wale. Eh, eh.
Walikuwa wametengeneza hiyo barabara vizuri, kwenye madaraja walikuwa wameweka mawe makubwa wakapaka chokaa.
Mm. Okay.
Ya.
Yeah.
Sasa nikasema ninaomba hii gari unapoondoka hapa uondoke nayo vizuri, kaende kwa kasi unapopanda mlima.
Mm. Mm.
Alafu sasa ukaigongeshe kwenye nani?
Mm.
Kwenye jiwe, alafu wewe utoke ili aliyomo huyu afe.
Mm. Sasa Nesa akafa.
Hapana, nimwambia igongeshe kwa upande wa nani.
Eh.
Hao wameshafungua mlango na kutoroka.
Okay.
Ya.
Mhm.
Nilikuwa nimeshampa madawa ya kujihami yeye.
Ah, okay.
Ya.
Aha.
Nilikuwa nimempa madawa ya kujihami kwamba yeye asidhurike, ila yeye huyo ndiye adhurike na wenzake.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Sasa kulikuwa na mapasta watatu walikuwa wanasafiri humo pamoja na mchungaji wa eneo hilo.
Yeah. Okay.
Sasa sikia,
Mm.
mchungaji wa mtaa wa eneo hilo yeye hakupanda hiyo gari, akaamua kuchukua pikipiki siku hiyo.
Mm. Ah, piki piki.
Yeye akachukua pikipiki.
Okay.
Sasa hawa wawili wakapanda humo.
Mm.
Sikia,
Mhm.
huyu kijana kama nilivyokuwa nimemwambia amejiseti vizuri, lakini pia nikawa nimeseti tena mtu mwingine mwenye gari kubwa
Yeah. Mm.
tofauti kabisa, bila kuwafanyia mawasiliano. Nikamwambia kuna gari ya fulani itatoka huku chini, yeye yuko juu.
Okay. Mm.
Nikamwambia sasa utatoka na gari yako, maana nilishamwambia akishataka kuondoka tu anibonyeze.
Yeah. Yeah.
Na kweli alipotaka kuondoka huyu akanibonyeza, na yule naye nikambonyeza. Nikamwambia sasa wewe angalia hiyo gari, Swaga kabisa, hakikisha unaikandamiza hiyo gari ndogo hiyo.
Yeah.
Maliza kabisa.
Okay. Akakubali naye.
Akakubali, nikamwambia kwamba yani ukishamaliza huyo utaenda kuvuta magari 12.
Okay.
Yeah. Akakubali.
Aha. Yeah.
So hata zile gari alizokuwa nazo nyingi zimetoka mikononi mwangu. Alikuwa na gari 4 Fuso.
Yeah.
Sasa zote zilikuwa Fuso 4, alikuwa pia na Scania moja.
Yeah.
Sasa ile Scania ndio alianza nayo kabla hajaja kwangu.
Ya mwanzo.
Lakini hizi 4 zote amezipatia kwangu.
Kwenye madawa dawa. Okay.
Sasa akachukua ile Scania sasa.
Yeah.
Kashuka nalo. Huyu naye akaja vizuri kwa kasi kama nilivyokuwa nimemwambia.
Yeah.
Huyu naye anashuka ili akaikanyaga kwa spidi.
Speedy.
Huyu akawahi kufika kwenye ile jiwe. Kaizungusha gari.
Yeah.
Gongesha. Gari kalala chali. Miguu juu, hiyo ndogo imeshatoka barabarani. Huyu mwenye gari naye kubwa ameshafika, akapita. Sasa hii imeshatoka kwenye barabara, ina maana hawezi kuikanyaga tena.
Hawezi kuikanyaga tena. Ehe.
Basi. Lakini kwa neema ya Mungu, wale watumishi wa Mungu walikuwa na Mungu.
Yeah.
Hakuna aliyezurika hata mmoja.
Okay.
Kale kagari kadogo. Miguu juu.
Dereva?
Yuko vizuri tu.
Yeah.
Ameshachomoka kama yeye, ameshasimama kule.
Alijua ndo umalizie mwenyewe hapo.
Nikajaribu kuseti mambo yangu huku kwamba sasa labda hata wanyonywe damu humu, hamna kitu.
Ikashindikana.
Kashindikana. Jamaa akachomoa akaamua sasa, baadaye wakasimamisha ile gari. Ile gari tu ni nzima tu, wakasimamisha gari. Ile pastor moja tena ni driver na lenyewe, nikamwambia sasa lete funguo tuendeshe wenyewe.
Okay.
Unaona mwendo wako sio. Kaenda tu mpaka kufika kama mjini. Kafika, panda gari zingine, kampa gari yake akarudi.
Yeah. Ulimdai hela yako za yule dereva?
Sio kumdai tu, kumwangamiza kabisa. Kwa nini ameshindwa kazi? Yule mwingine naye kunyang'anya kabisa utajiri.
Yule mwenye lori.
Mpaka leo yaishaishiwa, kaanza kauganga uganga ka ajabu ajabu, yani na kenyewe kakamshinda.
Ameshindwa. Aha, ikashindikana pia kwa huyo bwana.
Ikashindikana pia, nikasema sasa hii nini?
Kipindi chote hicho unajua ni nini kinachofanya mambo yashindikane?
Anasema labda tu mzee wa kazi labda ananinyongea huko. Sasa ikabidi niwasilishe huko, anasema usiwe na shaka.
Okay.
Nishakutilia nguvu sasa, pambana na yule mkubwa.
Yule ni mkutano Nairobi.
Sasa siku moja sasa kweli jamaa ananiambia kwamba nimeshakuongezea nguvu, nikaona hapa panawaka moto. Ti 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 ti.
Kwa ile alama ya.
Alama nyekundu kwenye ile hirizi ya ubavuni, nikasema hapa mambo yameingia. Hey.
Okay.
Sasa ilipobaki miezi miwili mbele, watatu nyuma, sasa hapa nikaenda ziwani kufanya tambiko la mwisho.
Yeah. Yeah. Tanganyika wapi?
Tanganyika.
Ilikuwaje huko?
Nikapeleka mke wangu mmoja.
Ukaenda kufanya tambiko?
Nikaenda kufanyia tambiko sasa ili kusudi muangamize yule jamaa.
Yaani ulimuua au? Okay.
Yeah.
Aha.
Katika wale 33 wale nilikuwa nimeshabaki na wawili.
Na wawili.
Nilikuwa
Sawa.
nimeshabaki na wawili. Na huyo wa pili pia ndiye ambaye mwezi wa 6 wa mwaka 2006 kuna jamaa mmoja aliamua kuzini naye.
Alizini naye. Okay.
Na nikamfanyia maajabu yule jamaa.
Yeah.
Kwanza wakang'ang'aniana.
Wakagandana.
Wakagandana. Yeah. Wakiwa kwenye mji wa Kagongwa.
Mji wa Kagongwa.
Kama. Wamegandana hapo wakaamua kunitafuta.
Wakigandana mtu hata kujisukuma hivi uwezi.
Hamuna.
Inakuwa ni nini?
Sumaku ya dawa.
Mnagandana tu inakuwa hivi au na zile nani zina inakuwa
Kila kitu. Kila kitu kiko sawa.
Lakini vinakuwa vifanyi kazi.
Vishagandana hapo.
I see. Kuna maumivu wanakuwa wanayapata.
Ndio.
Sasa walinitafuta.
Okay.
Na kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye ramani langu hapo na darubini, ninawaona, niliamua kwenda mbali zaidi.
Yeah. Kwenda mbali
ili wasinione kwanza, wasumbuke.
Wapate shida kwanza.
Wapate shida kwanza. Baadaye wakanitafuta wakanipata.
Yeah.
Ndipo nikaja, ikabidi sasa nimuitishe fedha nyingi, jamaa akanilipa, alinipa 600,000.
600,000.
Yeah.
Okay.
Nikawatoa, nikawachanisha. Sasa kurudi nyumbani, kitu kingine nikaona kwamba sasa huu ni upuuzi, huyu jamaa amefika kabisa kwenye mali yangu.
Yeah.
Hapana. Huyu lazima ni mwazibu kikamilifu.
Okay.
Sasa alikuwa anaishi tu kwenye vijumba tu vya kawaida tu vya ajabu ajabu tu. Siku moja akiwa nyumbani kwake, nikaamua kumuondolea ile mizigo yake ya sehemu za siri.